Kwa hiyo usiposimamia kodi, kodi ikakusanywa na wananchi wasipoliona hilo kwenye nafsi zao kwamba kodi hii ni ya kwetu sisi kujifanya tuwe huru kwenye mambo yetu, tunaiweka nchi yetu rehani. Kwa hiyo ili tuweze kujitegemea, ili tuonyeshe kujitawala, lazima tulipe kodi na lazima tuhakikishe kodi hiyo inakusanywa. Maendeleo tunayoyapata, uendeshaji wa serikali, madawa, walimu, ulinzi, barabara, maji, bandari zetu, viwanja vyetu vya ndege, kuangalia mifumo yetu, hali ya hewa, yote ile inahitaji kugharamiwa, na wagharamiaji ni wananchi wenyewe kutokana na kodi wanayolipa. Tunayo miradi mikubwa ya kimkakati, tuna SGR, tuna bwawa la Mwalimu Nyerere, tuna madaraja makubwa, daraja letu liko hapa la Kigongo Busisi. Yote hii tunajenga kwenye fedha zetu, maanake tusingekuwa na uwezo wa kukusanya kodi, watu singeweza kufikiria kujenga. Mpaka leo tungekuwa na mazingira magumu sana. Leo at least tunahangaika kuvuka Kigongo Busisi pale, lakini angalau unapata matumaini kwamba shida unayoipata hii ni ya muda mfupi, na maana yake maendeleo yatakayopatikana baada ya daraja katika mkoa wetu wa Geita yatakuwa makubwa sana. Kwa hiyo hatuna budi kumshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa sababu anasimamia vizuri kodi. Nchi zingine inafika mara hata mtu spidi ya kulipa inaondoka, kwa sababu kila kodi inayolipwa inaingia mfukoni mwa watu, inaenda kwenye spending, wanaenda kwa matumizi yasiyojulikana, na matokeo yake taifa linaingia matatizoni. Kwa hiyo ni vizuri tukaendelea kulipa ili nchi yetu na taifa letu liweze kuhakikisha kwanza tunaendelea kuwa huru, tunajitegemea, tunaleta maendeleo na wananchi wetu wanapiga hatua katika maendeleo. Tunahitaji kuunganisha nguvu serikali ya mkoa, TRA, wachimbaji, wizara zote mbili, fedha na madini. Tuje na mapendekezo ambayo yatatutoa kwenye hii problem, ili mnapolipa hata kama itawekwa rate ndogo. Nilikuwa namwambia meneja hapa, nikamwambia hivi, ile kodi mnayotafuta kwenye income tax, gharama, kipato, faida, mnatafuta ile 10%, 10% au corporate under 30%, 30%. Kwa hiyo unatafuta ile 30%. Sasa unafanya uzoefu wa miaka hata mitano kwamba kwenye kipengele hiki tulikadiria kukusanya kiasi hiki kutoka kwa watu wa madini kama sehemu ya 30% ya income tax, lakini mwaka juzi tulikusanya hiki, mwaka jana tulikusanya hiki, mwaka juzi hivi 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 hivi. Kwa hiyo mnatafuta ratio ambayo itawasaidia kwenye kodi ili hiyo percent isiwe kubwa sana ikaleta malalamiko, au isije ikawa ndogo sana ikaonekana kama ni compromise katika ukusanyaji wa kodi.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika mwaka wa fedha 2021/22 TRA mkoa wa Geita ilifanikiwa kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 34.39 ikiwa ni sawa na ufanisi wa asilimia 97.31 ya lengo la makusanyo ya shilingi bilioni 35.34. Makusanyo haya ni ongezeko la shilingi bilioni 3.65 ikilinganishwa na kiwango cha makusanyo ya shilingi bilioni 30.74 kilichofikiwa katika mwaka wa fedha 2021. Ongezeko hili ni sawa na ukusanyaji wa makusanyo kwa asilimia 11.87. Ni dhahiri kuwa kiwango hicho kikubwa cha makusanyo ya kodi ni matokeo ya kuwa na jamii ya walipa kodi wazalendo waliohamasika na wenye kujitoa kwa dhati na kwa vitendo katika kuunga mkono juhudi za serikali katika kuliletea taifa letu maendeleo endelevu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika kutambua mchango huu mahususi wa walipa kodi na wadau mbalimbali, serikali kupitia Mamlaka Mapato imeandaa wiki ya mlipa kodi Ambayo ni maalumu kwa ajili ya kuwatambua na kuwashukuru walipa kodi wote kwa mchango wao kwa taifa. Tunaheshimu mchango wa kila mmoja mlipa kodi katika mkoa wa Geita bila kujali ukubwa au udogo wake, kwani kila mmoja ana mchango muhimu kwa nafasi yake.